Karibu sana kwa Simba.
Naam, ni Tabata tena, ni Tabata tena, kukiwa kuna uondo wa soka. Niko na mashabiki hapa wote wa timu zote hizi mbili. Naam, bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Upande upi?
Mimi niko Yanga mwananchi.
Uko Yanga mwananchi.
Yeah.
Mbona kinyonge sana?
Sisi hatuna pressure.
Hamna pesa. Mamelodi Sundowns wamewatengezea mtego. Wewe unauzungumzia vipi?
Hakuna cha mtego. Sisi nani sisi tunajua kucheza mpira, tunajua vizuri na ukiangalia hata mwenyewe nadhani uliangalia mpira wa Yanga na Mamelodi kwamba hiyo suluhu yenyewe tuliyopata sio hii ni kwa bahati mbaya, tungetakiwa tuwapige goli moja au mbili.
Labda nikwambie kitu.
Niambie.
Wewe unamwambia unamweka nafasi ipi mtani wako hasa kwenye kuelekea hatua inayofuata?
Huyu mtani wangu Simba. Simba kwa kweli naweza nikasema hivi kwamba walifanya makosa wakati wanacheza nani Yanga nani Simba na Al Ahly. Kuna mistake ambao wamekosea. Walicheza vizuri, walipambana, lakini kuna zile nafasi walizipata walipoteza. Ila mimi kitu ambacho nawashauri watani wangu kwamba wasirudie yale makosa. Safari bado huko wanavyoenda huko kwao huko, mimi naamini kabisa kuna maajabu yatafanyika, yani watafanikiwa.
Kuna maajabu yatafanyika, kuna maajabu yatafanyika. Naam, mzee Zamida.
Ndio. Safi kabisa.
Sasa hapa umesikia ushauri wa mwananchi?
Nimeusikia.
Anakushauri usirudie makosa ambayo umeweza kuyafanya katika mchezo uliopita. Una nini la kumweleza?
Mimi sina zaidi kwamba amezungumza kijana wetu vizuri tu, ingawa ni Yanga, ni Yanga utopolo. Mimi siwapendi hawa jamaa, lakini sina jinsi. Unaona? Yaani sina jinsi. Ndio maana nikatoa kwamba ni wazuri kiasi, lakini mimi nasema mwaka robo inaweza ikatuhusu wote safari hii.
Eleza.
Au la ikamuhusu yeye mwaka robo. Unaona? Au itatuhusu wote mwaka robo.
Naye mara moja tu aingie kwenye kundi la mwaka robo.
Ila mwaka robo.
Mara moja tu.
Sana tu inawezekana hiyo na ipo.
Eh bana, unakubaliana naye?
Yeah. Haiko kitu mimi siwezi kukubaliana nacho kwa sababu si wananchi tumejipanga, tuko vizuri. Umeona? Alafu kitu kingine, huyo mzee mimi nilikuwa namshauri, akiona hii timu yake ya Simba inafanya vibaya, ahamie huku. Wananchi sisi tuko vizuri.
Eh bana, umepewa kadi ya mwaliko. Ukiona timu inafanya ovyo, jaribu kuhama ili usipate stress za kimawazo.
Yaani maana yangu mzee, hiyo ndoto ya aina hiyo mimi sina, kama kibaya changu kile. Lakini sio mimi nitoka hapa niende Utopolo au Yanga Utopolo. Unaona safari mipango ilikuwa kidogo tu, kwa sababu hao wenzetu ni watu wa mipango sana sana. Unaona?
Nani hao?
Yanga hao. Unaona hiyo? Yanga hao. Lakini mipango uwanja wa Taifa.
Mpango ipi sasa?
Ila mipango ile kidogo safari imefeli kidogo, ndio maana wametoka. Lakini kama ingekubali, kweli nakubali wale jamaa wangekuwa wameshapigwa hapa. Lakini ninachosema ni moja kwa moja kwamba ndio upande mwingine,
Kwa hiyo unamaanisha Yanga ni wachawi?
kwani la kuuliza hilo?
Bwana mzee mwongo.
Eh bana, ni kweli.
Wewe nitakupeleka kwa Mwamposa.
Mimi bwana naomba niongee kitu kimoja.
Nitakupeleka kwa Mwamposa. Bado haikuhusu.
Siku zote mtu yeyote akifanya kitu kizuri lazima ataitwa mchawi.
Wewe tulia, haikuhusu. Utulie, haikuhusu. Wote mimi ningoongea kwangu rohoni kwangu.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi Yanga tuko vizuri.
Hebu tulia bwana.
Umeona? Huyu mzee anatamani sana kuhamia Yanga, lakini anaona aibu kwamba watu watamcheka kwa sababu timu yake haijafanya vizuri, anataka kuhamia Yanga, watamcheka.
Wewe ngoja upewe maiki utaongea.
Kwa hiyo mimi namshauri, we mzee, nenda kimya kimya tu pale, chukua hata kadi ya wanachama, kuwa Yanga.
Anasema hivi, unaweza ukahamia hata bila jezi.
Mimi nitakununulia jezi,
Usivae jezi.
Nini?
Yaani usivae hata jezi.
niko tayari.
Mimi nikisikia neno la Yanga, hawa wenyewe wananijua hawa.
Mimi nakununulia jezi.
Mimi nikisikia neno la Yanga natemaga mate kabisa, sitaki hata kuisikia ile, nifanyeje tu.
Unatema mate. Eh bana, ni kweli au unaniongopea? Simu huwa mnamuona?
Huyu mi baba yangu. Umeelewa bana? Mimi nishamshauri mambo kibao kwamba ili asizeeke, nimeshamwambia aje Yanga. Nafasi zipo kibao, wala hamna shida.
Eh bana, karibu. Karibu Jangwani, umeshakaribishwa.
Na nini?
Karibu Jangwani.
Nampeleka kwa Mwamposa huyo mtoto wangu, maana naona kichwa chake hakina akifai hata kidogo.
Kichwa chake akifanya hata kidogo.
Akifai hata kidogo hiki kichwa hiki. Nakipeleka kwa Mwamposa kwanza.
Kule juu juu juu.
Kichwa hakifai hata kidogo eti.
Ila mimi naomba niongee kitu kimoja kwamba kwa upande wa Yanga na Simba tumefanikiwa kwenda robo fainali, lakini sasa sisi tumetoa suluhu. Wale wenzetu wameshafanyaje? Wameshapigwa na kitu kizito. Yaani nikisema kitu kizito sio kwamba umerogwa, hapana. Yaani wao wamefanya uzembe, umenielewa vizuri? Hao watani wa jadi. Ndio kitu ambacho mimi nawashauri mimi hapa, wakapambane kule, alafu wamtangulize Mungu. Kila kitu, wasitumie ushirikina, maana wanatumia ushirikina wale.
Asante, amelipokea. Amelipokea kwa mikono miwili. Amelipokea kwa mikono miwili. Bwana mwananchi, keti keti keti, karibu hapa, karibu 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 karibu.
Bwana niambie. Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, hamna noma.
Karibu hapa. Mzee anakukaribisha sana hapa.
Nipo karibu. Hamna noma. Niambie kaka, shwari inakuwaje?
Bwana mambo vipi? Shwari shwari.
Nipe habari.
Anakwambia umeingizwa kwenye kikaango hivi kama unachemka bado tu kulipuka. Mwananchi Mwanalunya sio anakwambia kwamba umeingizwa kwenye kikaango, usijisifie. Yeye ambaye amefungwa, wewe umechelewa tu kufungwa.
Bwana, kwanza mimi nataka nimwambie mzee wangu kitu kimoja.
Unapokea
Katika mzunguko wa kwanza wa robo fainali, timu pekee iliyofungwa ni Simba tu.
Ndio.
Umenielewa? Maanake inaziisha ni kiasi gani wabovu Simba. Ushanielewa eh? Sasa basi, sisi Yanga tunajua tumekosea nini hapa. Tulifanya kosa sana kutangulia Simba wacheze. Itakiwa tuanze sisi Yanga. Wale tulikuwa tunawapasua wale Mamelodi.
Mlikuwa mnahitaji elimu wananchi atangulie.
Kwani mimi nimekwambiaje mtangazaji? Nimekwambia huyu bwana ni kijana wangu, inapaswa nimpeleke mimi kwa Mwamposa, bado kichwa kina matatizo. Hawezi kusema hivyo kwamba sisi ndio tumemfelisha yeye. Yeye kama kashindwa kashindwa, na ndio maana nasema bwana, hii mwaka robo inatuhusu hii.
Wote.
Yeye katuambia tena kina mwaka robo.
Kauli hiyo haitamki, inaonekana wewe ndio
Mimi ndo naitamuka. Mwaka robo hiyo safari ya wote hii.
Bwana umesikia?
Kaka, mimi nakwambia Yanga sisi tunatoboa. Narudia tena, Yanga tunatoboa. Na tukitoboa hii robo finali.
Finali kabisa.
Ndio timu bora Tanzania, hakuna timu gani nyingine zaidi ya hiyo.
Kaka umesikia? Timu bora Tanzania ni Young Africans.
Kwa maoni yake yeye kama yeye na akili yake na mawazo yake anaweza akasema hivyo. Lakini Yanga sio bora bwana kiasi namna hiyo. Hii juzi ilikuwa inatembeza bakuli tu hapa. Au leo tu.
Wewe umetoka kuisifia juzi.
Hebu bwana ngoja kwanza bwana, mimi naongea huku bwana, tulia bwana.
Bana anasema kwamba labda kwenye renki ya FIFA labda amekuzidi nafasi yeye renki ya CAF, yeye yuko nafasi ya 10 ya 5, wewe uko nafasi ya 12.
Sikatai. Hiyo ni historia, lakini uhalisia wa leo hii Yanga ni bora kuliko Simba. Kwa sababu ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Simba tangu mechi za awali za kufuzu makundi zote wameingia kwa kanuni. Hakuna mechi walioshinda. Uongo kweli?
Hakuna.
Hakuna mechi walioshinda. Hata hii robo ameingia kwa sababu ya kanuni tu. Tangu uanze huu msimu hawajawahi kushinda. Zaidi ya kuingia kwa kanuni tu. Inakuzilisha kwamba Simba uwezo wao ni mdogo.
Kuna Mwanalunya amekuja kuyajibu maswali yako hapa ambayo unasema mengine labda anakuja kukanusha na kueleza ukweli.